Ndani yake zimezikwa nyoyo zilizokufa. Iliyobaki tuwapiga nini? Takbira nne kama wanavyosalia maiti, wao wanatembea kama wanyama. Kwa hiyo mtu aliyekuwa na moyo uliokuwa hai, yule ambaye anaishi kwa muradi wa Mwenyezi Mungu anavyotaka Allah, basi utamkuta moyo wake ulipokuwa sawa, mdomo wake, ulimi wake ukawa sawa, akawa hatamki ila yale anayotaka Allah. Macho yake yakakaa sawa, haoni na anakataza macho yake yasione ila yale anayotaka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masikio yake hakipiti chochote, kuna filter ya kimungu Mungu hapa, hayapiti yoyote yale yanayotaka sikio au kama tamanio, yanapita yale aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasikie, hayapiti yale ambayo yanamghadhabisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wake ndiyo sababu ya kutuma nini? Meseji zote hizi, macho ona, macho usione, masikio sikia, masikio usisikie, mkono shika, mkono usishike, miguu nenda, miguu usiende. Yote hizi risala zinatoka katika moyo, hakuna tena ila ni moyo tu. Muislamu pate kujua maana ya moyo. Kwa nini moyo? Kwa nini moyo, ndugu zangu Waislamu? Kumbe istiqama, uongofu katika njia ni uongofu wa moyo kwanza katika tauhidi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man ahabba lillahi, atakayependa kwa ajili ya Allah, wa inni uhibbukum fillah jama'ana Allah wa iyyakum fi mustaqarr rahmati, useme amin. Sasa man ahabba lillahi, na mtu yoyote yule duniani ukimuuliza mapenzi yanatoka wapi, atakwambia moja kwa moja wapi? Moyo. Ndio maana watu wanachoriana qalbun ahmar na mkuki, yote yanatoka wapi? Pale katika moyo. Kwa sababu ni moyo. Sasa man ahabba lillahi, atakayependa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa abghadha lillahi, na akachukia akabughudhi kitu au mtu kwa lillahi Subhanahu wa Ta'ala, wa a'ta, akatoa lillahi kwa ajili ya Allah, wa manaa lillahi, na akanyima akazuia lillahi, faqad istakmala al-iman, basi imani yake imekamilika. Tumefahamu utoe lillahi, vipi unyime uzuie lillahi? Anakuja mtu unamjua kabisa, ukimpa riali 2 shilingi 50 zako, unajua kabisa kwamba hata kuwapie akulete msaafu na pampasi za mtoto zimeisha, na mke sijui kanga imechanika, sijui na watoto sijui back to school, sijui na nini na nini, akuletee story 50,000 na anakuapia. Unamjua kabisa ukimpa shilingi zako atakwenda wapi? Atakwenda kulewa. Sasa wewe huyu mtu unajua kama atakulewa, ukimnyima lillahi unakuwa ndio unakuwa umefanya sawa. Na hii ndio maana yake nini? Wa manaa lillahi, amenyima. Basi huyu mtu akipenda lillahi, akachukia lillahi, akatoa lillahi, akanyima lillahi, akazuia lillahi, basi huyu mtu imani yake imekamilika. Na hakuna Muislamu kitu geugeu kama moyo. Nakuta mtu asubuhi amekwambia kitu, unamuijia baada ya jioni, labda amekuahidi kitu asubuhi, unamkuta asubuhi jioni umekutana naye, bana, nimeshabadilisha. Kitu gani kimebadilika pale? Moyo umegeuka. Unamkuta mtu asubuhi, mchana kutwa hakuna shehe kama yeye, na tasbihi mkononi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Siku ya pili au usiku wake unamkuta korokoroni wa baa. Ala shekhe, silikuwa tasbiha asubuhi, mbona sasa hivi unalinda baa, unalinda walevi? Sasa bwana, unajua nini? Unajua ndio dhurufu tena, ndio maisha, imenibidi. Nimesali miaka yote sijapata chochote. Hapa leo nimepewa mshahara kila mwezi milioni. Anauza dini yake. Kwa nini? Kwa kimilioni. Anauza pepo. Hapo nini imetokea? Moyo wake ndio umegeuka. Moyo wake umentakis. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema laqalbu ibn adam ashaddu inqilaban min alqidri idha ijtama'at ghaliya. Moyo wa binadamu ni moyo geugeu wenye kugeuka kuliko vile chakula kinavyogeuka geuka ndani ya sufuria linapokuwa limechemka. Tena akasema katika hadithi, ndugu zangu Waislamu, inna hadha alqalba karisha, huu moyo ni kama kijinyoya cha ndege, kijinyoya bifula katika ardhi ambayo kinapigwa na upepo, yuqimu arrihi dhahran wa batna au batn, hicho kijinyoya hicho Upepo ukigeuza juu chini chini juu juu chini chini juu, na moyo ndio hivyo hivyo. Mara tu mtu anakuwa mtu wa msikitini kidogo namshtukiza kaupa msikiti mgongo, sasa hivi yuko ba nini? Moyo ana mushkila wa katika moyo wake haijadhibiti. Unajua Muislamu anaishi namna gani? Moyo wa Muislamu unaishi namna gani? Moyo wa Muislamu unakuwa na askari pale nje. Ukitaka kwenda we nchi nyingine ambayo sio nchi yako, sharti una nini? Na pasipoti. Kuna nchi itakupitisha bila pasipoti, utarudishwa kwenu. Vile vile Muislamu moyo wake una custom na una maaskari wawili shupavu wakali sana. Maaskari gani hawa? Askari mmoja jina yake ucha Mungu na askari wa pili jina yake imani. Maaskari wawili hawa hawakubali tena, hawakubali ila apite aliyekuwa na pasipoti. Nani huyo? Amali njema. Na asiyekuwa na pasipoti ambaye ni amali chafu, madhambi, hayapiti wala hawapiti watu wake kamwe. Hawaachi sheitani akitoka akaingia atakavyo katika nyoyo zao, auchezie au geuze au atakavyo, hawaachi kabisa moyo. Na hapa nakupa mfano mzuri kabisa wewe Muislamu. Moyo unajua wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba hadi ukafika katika umri wa taklif, ikawa sasa unaandikiwa mema yako na mabaya yako, unaandikiwa dhambi sasa, taklif, insan mukallaf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa moyo mfano wake kama kitambaa cheupe cheupe, hakina doa. Lakini ulipopata akili tu ukaanza kuchafua kitambaa chako, na ulitakiwa utaporudi nyumbani urudishe kitambaa kama ulivyokabidhiwa, amana hiyo. Lakini wewe haukuona ila ukichafua hicho kitambaa, kitambaa cheupe, ndugu zangu Waislamu, ukichukua wino mweusi ukamwagia mwagia kile kitambaa, kitapendeza? Kitapendeza? Ukachukua magrisi, maoili, madiesel diesel ukamwagia kile kitambaa cheupe, kitapendeza? Kitakuwa nini? Kichafu, umechafua uzuri. Hicho hicho kitambaa ukakichukua ukafuma maua mazuri ya bluu na ya mekundu na ya brown hapa na kandege na kafarashi, na kimekuwa kizuri au sio kizuri? Labda ile shuka na baba nani akaipenda mkalalia. Ikawa kwa sababu nini? Umeongeza uzuri juu ya uzuri, ikawa nini? Sasa ile yale magirisi girisi, yale maoili oili, yale meusi meusi ndio madhambi, umechafua kitambaa chako, moyo wako. Na kuzidisha uzuri juu ya uzuri ndiyo amali njema utakiwa Muislamu ujipambe. Kwa hiyo kitambaa chako hadi leo kina rangi gani? Hilo ndio swali. Umepamba moyo wako amali njema au umechafua moyo wako kwa magirisi, kwa maasi? Sasa moyo, ndugu zangu Waislamu, ni kama sponji. Ukileta sponji kavu ukaiweka juu ya maji, itavuta maji au haivuti? Itavuta. Hiyo hiyo sponji ukaiweka juu ya najasa, itavutwa najasa au haivutwi? Haja ndogo itavuta sponji au itavuta? Haivuti? Itavuta tu, haijui. Na ndiyo moyo. Moyo unavuta, unavuta, unavuta. Sasa wewe mwenyewe unauacha huu moyo uvute manajasa najasa au mema mema. Moyo wako unakataa mabaya au unayakubali kwa rahisi. Moyo wako unavuta nini katika kila wakati? Angalia Muislamu, mwanamke wa Kiislamu amekatazwa asilainishe sauti yake mbele ya wasiokuwa maharimu wake. Sababu leo unaweza kuta nyumbani, Rashidi kapige kapashe, Alafu ukimaliza kula usahau kukosha vyombo. Alafu kazini kule, huyo mke kazini kule ana mudiri wake jina yake John. Hi Mr. John. Kule Rashidi kazini, Mr. John. Mafahamu habari hizi. Kule makina John makafiri wanalainishiwa sauti, mme anapata cha mtema kuni, anabadilikiwa kwa yeye ndio mke. Sallu ala Muhammad. Nachotaka kusema ndugu zangu Waislamu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi laysa fi aqlihi wala fi rijlihi wala fi batnihi fayatma'a alladhi fi qalbihi marad.
Wala msilainishe sauti zenu